Muda mke wangu najiona kama vile nipo kama nguruwe. Yaani kuna muda inakuja automatically tu.
Pole. Mbona unanitisha?
Mama. Mke wangu nasikia joto, nifunue. Nasikia baridi nifunike. Usimchoke mgonjwa, usimchoke mgonjwa.
Mimi sikuchoki, lakini unatakiwa ujikaze, wewe ni mwanaume.
Umeona sio umenifunika.
Ah.
Nifunue, nasikia joto. Nafunue. Ona ulivyonifunua kote, mimi nasikia baridi ujue.
Yaani sasa hivi mimi sikufunui tena. Jikaze, jikaze.
Mama. Hapa nilipo mimi nipo kitandani. Starehe inaiona mashakani. Ndo maana ndugu zangu wote matatani, niliopenda wote kwa elini duniani. Kwa elini, kwa elini, kwa elini.
Jamani, mgonjwa amepata nguvu mpaka anaimba.
Watu wa Venosa.
Yaani mgonjwa na vituko huyu. Karibu.
Asante.
Ngoja nimchukulie kiti mgeni.
Unafikiri hata mimi nataka kukaa?
Jamani. Ngoja akupe kiti.
Yaani nimekuletea yale majibu.
Nenda kampe kiti. Yaani hapa leo nyimbo ninazojisikia kuzimba zote nyimbo mzuri. Parapanda. Parapanda Italia. Parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Mara mimi naenda kuwasalimia na wenzangu.
Karibu ukae.
Haya, asante.
Au ukae kwa.
Hapa nadhani inatosha.
Parapanda. Parapanda. Mama.
Ah, mpendo kae kwa huko.
Oh.
Ngoja nikaa hapa nimuone vizuri.
Ah.
Oh. Oh. Doctor.
Vipi, anaendeleaje?
Yaani huyu mgonjwa, yaani sijui ni kudeka, mimi hata simuelewi. Mgonjwa ni anaongea huyo. Tulia basi upumzike. Ah ah.
Lakini vizuri kuongea. Si unajua kuongea na wenyewe ni kidogo unapata hata ile furaha kwamba angalau mgonjwa anaongea.
Nafanya mazoezi ya kuongea.
Anaongea analalamika, ni mpaka sasa mimi naogopa. Yaani mgonjwa na nahisi sijui tumpeleke tena hospitali.
Hapana, usiogope.
Nani? Baby. Kabocha kasukwa na mme Florida na mimi nisuke.
Sasa unamwona jamani maneno anayoyaongea kweli.
Wewe mzoee tu. Mimi nadhani ugonjwa ambao alionao ndo kidogo unamfanya anakuwa anaongea hivyo.
Ayo, unaiona hiyo?
Yaani mpaka nahisi sijui malaria yamepanda kichwani.
Hiyo, hiyo, hiyo.
Mimi nashindwa hata kuelewa.
Labda kwanza nikupe majibu yake.
Unaiona hiyo?
Majibu yake haya hapa. Mtahifadhi vizuri.
Tayari kwa kweli.
Kingine nilichotaka nikuambieni ni kwamba kuna sasa, kwa sababu sasa hivi anaumwa, lazima tubadilishe sasa hata ule mfumo wa maisha. Tunabadilisha mtindo wa maisha yetu. Hasa hasa kwa kuangalia vyakula sasa. Kwa inabidi uwe makini kwenye chakula chake.
Sawa.
Uwe makini kwa kila anachoweka kwenye mwili wake. Vinywaji vya sukari hapana. Sijui chakula chenye chumvi nyingi hapana. Chumvi ni kwa kiasi kidogo sana. Kutokana na pressure yake iko mbaya, yani iko juu, yani inaweza kumletea shida nyingine. Kwa hiyo sukari, vyakula vya mafuta, chumvi, na zaidi zaidi anatakiwa ale vyakula chuku chuku. Yaani ile chakula unaweka bila kuweka mafuta mafuta, yani kama ni bamia, ile sijui mlenda, mchicha, matembele, majani ya kunde, vyote yote.
Majani ya kunde, majani ya maboga, pamoja na kuku kidogo, nyama,
Hapana, kuku hapana, nyama nyekundu hapana, hatakiwi kabisa.
pilau
Hapana.
Yaani unapomwona hivi
Pilau labda kwa kiasi kidogo sana.
kiasi kidogo. Vipi wewe? Pilau kiasi kidogo vipi?
mume wangu, si umsikize daktari anasema nini?
Mimi nisile kuku? Mimi kuku nyama nisile?
Hapana, kweli.
Mke wangu nimepona. Yaani nimepona ghafla na kesho naweza kwenda kazini.
Kwa sababu tu kutoambiwa usile kuku.
Hasa kuku unawezaje kula kuku? Wewe unaweza kula mboga za majani zote? Ukala mlenda? Bamia utakula wewe?
Mimi nakula.
Mchicha unakula?
Siko tayari kupoteza mume wangu. Niko tayari kula chochote kwa ajili yako.
Acha ufala wewe, umekuwa mweupe kwa ajili ya michicha na mlenda hapa.
Kwani ngoja nikuulize kitu labda. Kwani hakuna chakula kingine ambacho unaweza kula bila kuku? Kwani kuku ni nini?
Hujawahi kumlaga broiler alotengenezwa wewe sekela? Unajua ladha broiler? Au mnakurupuka tu from nowhere? Bora nife tu.
Mbona hivyo ni vyakula vizuri, unapata virutubisho vyote vya kwenye mwili wako.
Wewe una mume?
Mungu wangu.
Sasa kwenye kuolewa na hili tunalozungumza linakujaje?
Mume wako ungempangia ratiba hii. Mimi nikuulize swali. Sawa.
Sio mnaambia nile mchicha. Mboga za majani zote si nile? Eh? Haya tutoe spinach au majani ya kunde, tuweke kuku pale.
Kwani huyo kuku una mkataba na kuku?
Tuone nikifa nina mkataba naye. Kuku. Nimekuja kwa nia njema kutoa majibu wewe unanitaka. Yaani nia njema unizuie mimi kula kuku.
Mume wangu please basi mume wangu unaongea maneno makali namna hiyo kwa nini?
Yaani kuku tu anakutoa roho.
Sasa nitoe kuku, unajua utamu wa kuku. Kuku hakuna kinachotupwa mpaka manyoya kwa mganga anatumika. Watu wanakula mpaka vidole.
Kingine kwanza sijamaliza hata kuongea kwa sababu mgonjwa anaongea yani kupitiliza.
Hey.
Yaani kingine ni kuambia tu kwa faida yako.
Yeah.
Fanya mazoezi asubuhi na jioni.
Kwa mazoezi usiku.
Sijui kama kuna mazoezi ya usiku. Mimi nachojua kwamba asubuhi na jioni ufanya mazoezi. Kuchangamsha mwili wako, kufanya una hizo calories unazokula kuweza kuziburn na kuweza kuwa vizuri. Hii utapunguza shida ya pressure, utapunguza hiyo sukari yako na mambo yatakuwa sawa.
Niko na kungoja tu niambie bwana, inabidi mkeo usilale naye. Kunapoelekea atasema mpaka maji tusinywe. Tutakunywa mkojo wetu tunaweka kwenye madumu ya usiku.
Amina, wewe ndo unajua unapika nini kwa siku, wewe ndo unajua huyu atakula nini, nimeshakwambia vyote hayo. Kwa hiyo wakati mwingine usimsikilize sana, unapomsikiliza sana unazidi kumuumiza kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo mimi naondoka, kila kitu mzingatie kama alivyokuambia. Kama utapata masharti hayo, inshallah. Kama utaamua kutokufanya mazoezi, unataka kula kuku, unataka kula, kula.
Hali bwana dokta, mimi nitamsimamia, yani nitafuta masharti yote.
Kwa staili hiyo talaka nitakupa. Mimi unisimamie kwenye kutokula kuku.
Talaka kitu gani?
Kuku.
Sasa ushaambiwa usile utaumwa, bora ufe, bora nini?
Sasa wewe angalia lile dokta lilokuja hapa.
Ah.
Oh, sijui ufanye mazoezi mchana jioni, sijui nina lenyewe nene. Nene mpaka kisuni kwa nakisikia kinaongea japokuwa tumekugongelea misumari. Nene kweli kweli. Sasa wewe angalia mke wangu, sina nyumba, sina gari. Hapa tumepanga. Sina nyumba, sina gari. Kwenye vikao vya familia nilikopo siwekwi. Tumbo limesababisha naitwa. Nikatoa tena na kitambi hiki nibakie tena chwe, nikaenda pale mtoto wa miaka 6 kaja kwenye msiba.
Sawa mume wangu. Kutokana na maradhi uliokuwa nayo, inabidi tufuate masharti ya dokta. Sawa mume wangu, utakapokaa sawa utakula, kwani shida ni nini? Shida ni kula tu.
Kwanza yule dokta kanitibua.
Basi usijali.
Yaani kanitibua, kanichefua kweli kweli yani.
Kwa sasa hivi naomba tufuate masharti ya daktari. Sawa mume wangu?
Katika masharti ya kufuata tulifuata ili moja. Zoezi la usiku tu tukalifanya jioni. Tuondoke ndani. Shapona ghafla.
Yaani mgonjwa mara hii ushachangamka.
Twende, hujui labda nina ugonjwa wa kupata, sijapata muda mwingi. Twende mke wangu. Afu usiku hatutofanya, sawa?
Haya bwana. Maana ni wewe
Vitu vingine tunajipa wenyewe mazoezi tunapona upesi.
unanitafutia tu sababu ya kunipa hiyo talaka uliosema talaka sijui nini. Hapo una lolote.